Mhubiri 9:16. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Sikia hapa, anasema hivi, yaani huyu jamaa ni kwamba kitu ambacho hamjui, huyu ni Suleiman. Alikuwa anajivunia hekima aliyokuwa nayo. Akafika mahali akapima, hivi ningekuwa na hekima tu bila pesa ningesikilizwa? Nguvu anayozungumzia sio nguvu misuli. Nguvu anayozungumzia ni nguvu ya pesa. Kwa yeye akasema hivi, mimi nikasema bora hekima kuliko nguvu. Kwa maana nyepesi ni kwamba Suleiman akafika point akasemaje? Bora hekima kuliko nini? Fedha. Lakini hapo mbele akagundua kwamba hekima ya maskini hudharauliwa, hekima ya maskini hupuuzwa, hekima ya maskini haina mashiko, ila pesa ikiwepo na hekima ikiwepo, huyu mtu anaheshimika. Kuna watu jamani, hujai kufika sehemu, hujai kuona kwenye maisha, yani mmekaa tu eti mmepanga mstari, anaingia tu kiongozi, watu wanaanza kupiga makofi. Hayo unapiga makofi nini kimetokea? Ameongea nini? Hajaongea hata point yoyote. Makofi yanaanza wa wa. Hujai kuona hata shuleni mnapanga mstari, si unaambia kiongozi fulani, unapiga tu makofi wa wa, hajaongea chochote, hujui huko aliko ametoka kufanya dhambi gani, unampiga tu makofi na hajaongea. Kwa nini? Hekima ya maskini haisikilizwi bali inadharauliwa. Kwa wakati mwingine tunapokuambia tafuta pesa, sio tu kwamba tunataka ununue gari, sio tu kwamba tunataka uishi kwenye nyumba nzuri. Maana yetu nyingine, unatafuta kusikilizwa pale ambapo unakuwa na hoja za msingi za kushauri eneo fulani. Mwanaume yoyote ambaye sio mtafutaji kwenye ndoa yake au kwenye familia yake, mwanaume yoyote ambaye anatunzwa na mke wake bila kuambiwa na mtu yoyote, kuna kitu anakosa huku ndani. Hiyo ni automatic, unakosa huku ndani. Yaani kwa mfano mke wako akichelewa, unataka kumfokea. Unajiuliza, akiniambia natoka kutafuta na yeye ndo anatulisha hapa ndani, itakuwaje? Inabidi ufanyeje? Utulie. Je, umefurahia kuchelewa kwake? Hujafurahia, lakini kwa sababu yeye ndiye anayetoa, inabidi ulazimike kukubali na vile ambavyo yeye anafanya. Kwa hiyo sio kama ni vibaya mwanamke kufanya majukumu. Mithali inatuambia mwanamke huamka mapema asubuhi kwenda kutafuta na kuilisha familia yake chakula cha asubuhi. Hiyo ni kazi ya mwanamke, anatafuta yeye. Lakini hiyo haikunyimi wewe mwanaume kusimama kama nani? Kama baba wa familia. Wewe utoe majibu ya nani? Ya familia. Kwa hiyo baba una ushauri, una hela. Mama ana hela, hana ushauri. Nani atakuwa kipenzi cha watoto? Sema tu ukweli. Baba una ushauri, una hela. Mama una hela, huna ushauri. Nani kipenzi cha watoto? Mama. Dogo ana shida ya shati la shule, atafuta ushauri kwa baba? Anaenda kwa nani? Kwa mama. Umeme umekatika, wanaenda kufuata hekima kwa baba. Baba, hekima imekatika. Wanangu, sisi zamani tulikuwa tunasoma kwa radi. Yaani unavizia radi inapiga pa pa pa, unasoma na tulifaulu. Hizo ni hekima za nani? Ni hekima za nani? Za baba. Umeme umekatika, baba anafuatwa, mzee, tunataka tusome sasa, umeme hamna baba, tunafanyaje? Mzee hana shekeli. Mama mdogo bado hajarudi. Baba anaanza kusema nyie vijana wetu sasa hizi nasoma kilaini laini sana. Sisi hatukusoma kama nyie. Enzi zetu sisi unasoma kwa moshi wa sigara. Kuna mzee mmoja alikuwa pale kijiji kwetu, mnabidi mumvizie akiwa anavuta ndio mnasoma pale. Ni hekima za nani hizo? Za baba. Kisa hana nini? Hana hela. Hivi kwa unaweza kusoma kwa radi? Unaweza kusoma kwa radi? Lakini baba anakuambia nyie vijana mnajidekeza. Sisi tulikuwa tunasoma kwa nini? Kwa radi. Kwa unaivizia radi kipiga pa, ushapekua ngapi ngapi pale tayari. Sasa jiulize mpaka uelewe kitabu kizima radi ngapi. Mwingine amesoma kwa moshi wa nini? Wa sigara. Yaani yeye mzee pale kijijini akifanya ule mwangaza ndio mnafanyaje? Ndio mnasomea hekima za wazee hizo. Mwingine akwambia sisi tulikuwa tunavizia taa za magari. Kwa unasubiri magari yapite pale. Gari ikipita unapekua haraka haraka. Kwanza itoke kule jipite ulipo hapo. Ushapitia karatasi kadhaa. Hizo ni hekima za mzee ambaye hana nini? Mama akiingia tu, shwa, utulivu unatawala. Mbona kuna giza? Mama anauliza swali. Mbona kuna giza? Watoto wanajibuje? Umeme umeisha. Ah, jamani, Sasa mngenitumia message au mngeniambia hebu fulani kanunue umeme, majibu yamepatikana. Baba, hekima zako zote zinafanyaje? Zinapuuzwa, hazisikilizwi. Mwenye hela amefanyaje? Ameongea. Sema amen. Wanaume wenzangu sema amen. Wanaume wenzangu sema amen. He. Wanaume wenzangu sema amen. Wewe kimya, huko kundi gani? Sijasema, sijazungumzia hela. Mimi nazungumzia wanaume wenzangu sema amen. Wanaume wenzangu sema amen. Wamama wenye hela sema amen.